Rafiki yangu, natumai hapa patakutosha, ama kama unaona niweze nikafanya partition, then wafanyakazi wako wengine waweze wakakaa hapa wote. Ninachotaka ni wewe Chantel uweze kuendelea na biashara yako. Sitaki waliokurudisha nyuma waone kwamba wamefanikiwa. Wewe ni mtu muhimu sana na umebeba maisha ya vijana wengi. Ni watu wengi ambao wameajiriwa katika hii kampuni ambao wanakutegemea, na mimi kama rafiki yako siwezi kuliacha nikaona watu hao wakilia machozi. Chantel Gonzale, wewe ni mwanamke shupavu. Yale yaliyotokea huwa yanampata yoyote yule. Yawezekana leo ni kwa upande wako, kesho ni kwetu sisi. Lakini nataka utambue, mimi ni rafiki yako ndani ya moyo. Siwezi kukuona unapitia machungu nikafurahia. Nataka nikuone unafika mbali. Marco alivyoniambia jambo hilo, nimefurahi sana. Nashukuru rafiki yangu, umenipa ofisi kubwa sana. Hii ofisi ni kubwa kuliko hata ile ambao walikuwa wanakaa wafanyakazi wangu. Mmenitendea jambo jema, wewe na Marco. Mmefanya kitu ambacho sitakaa nisahau katika moyo wangu. Kazi zinaendelea kama kawaida. Nashukuru Mungu, sasa hivi imekuja teknolojia ambayo tunahifadhi kila kitu katika kompyuta. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kurudisha kila kitu. Wanafikiri wenyewe wametuangusha, lakini kumbe wametupa nguvu zaidi za kuweza kupambana. Na wakati huo nikiendelea kuchunguza ni nani ambaye yuko nyuma ya hili jambo, kwa sababu inawezekana ni mtu ambaye anafahamu kona zote za ile ofisi. Maanake yale mafaili ya muhimu yote ya wale wawekezaji ambao ni wa muhimu kuliko maelezo ndo ambayo wameondoka nayo. Huyu mtu alikuwa hataki pesa, alikuwa anataka wale wawekezaji. Hivyo Chantel, kama Machale anancheza hivi, unakumbuka mwanzoni yule baba ambaye alikufata mkiwa katika mkutano akakwambia muweze kuangusha kampuni zetu, unamkumbuka? Yawezekana yeye yuko nyuma ya hili swala. Hebu jaribu kuchunguza na mimi nitakusaidia kuchunguza. Haiwezekani tu from nowhere. Tumekaa miaka mingapi ofisi haijawahi kuvunjwa? Kwa nini ivunjwe sasa hivi? Ina maana kuna mtu anataka kutekeleza jambo lake na hatuwezi kumruhusu. Sio rahisi hivyo, lazima adui tumpige vita. Na huyu ni kirusi, ameanza kwako, kwangu ndo kunakofuata. Hatoniacha salama. Chantel, Machale ananicheza, yani nahisi kabisa ni yule. Ana roho mbaya yule mzee. Marius ana roho mbaya. Yaani rafiki yangu, huwa unawaza kama mimi. Hata mimi niliwaza hivyo hivyo, kwa sababu hakuna mtu mwingine. Lakini yule baba asingeweza kujua kona zote za ofisi yangu. Kuna mtu ambaye amemsaidia. Kwa hiyo inabidi tuende taratibu, tuweze kuikamata crew nzima. Tutakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja. Sara, sisi huwa hatushindwi na kitu. Hakuna kitu kinachotushinda. Kwa nini watushinde? Ni lazima kampuni zetu ziendelee kwenda juu zaidi. Jioni nimeomba press. Nataka nizungumzie hili swala na niwatoe hofu wale wateja wetu wa kampuni yetu na wawekezaji wasiwe na shaka. Kampuni inaendelea kama kawaida na hakuna kitakachosimama. Kila kitu na mizigo ya wateja ambao ilikuwa imekwama tutaitoa ili kuwaonyesha we are strong na tunaweza. He? Makubwa. Yaani tunapata wageni wengine jamani. Ofisi yenyewe ndogo hii hatuwezi kupumua. Analeta na marafiki zake. Eti kisa marafiki zake wameboromokewa na ofisi. Sisi tungeboromokewa tungeenda kukaa wapi? He? Si amwache akae kwanza amalize kupanga ofisi yake. Mimi jamani, watu wengi wengi siwapendi. Na ile ofisi hata ina wanaume wa maana. Yaani ina wanaume wachache na wengine wameshaoa kabisa. Samira, jamani, mimi nitawezaje jamani? Jamani, huu urafiki gani? Yaani unahamisha rafiki yako na wafanyakazi wake unawaleta kwenye kampuni yako. He? Ni vipi hawa? Ni urafiki gani huo? Eti madai yao eti wanapendana sana. Hawawezi kukaa kila mmoja akakaa na upande wake. He, jamani. Hata si tunajua wanapendana, lakini kila mtu akae kwenye ofisi zake. Hapa ndo tutaanza kwa hata vitafunwa vitakuwa ni vidogo.
Tina, we have one problem. Nasikia wamehamia kwenye kampuni ya Mr. Joseph. Inawezekanaje? Ina maana urafiki wao ulikuwa umeshibana hivyo? Watu wanafanya biashara moja, wanawezaje kuwa marafiki? Wanahamisha kampuni, wanaingiza ndani ya Joseph Enterprise. Unajua hawa watu wakiungana wote wawili, Joseph Enterprise na Gonzale Enterprise, watatupiga vibaya. I know the girl is smart, lakini inabidi tuende mbali zaidi kuliko wewe, kuliko wao. Wewe umejipangaje? Una nini katika akili yako ambacho kitaweza kutupeleka haraka haraka zaidi? Kwa sababu we have to think kabla hawajatuzidi kiakili na maarifa. Tina, nakutegemea wewe, una jambo gani? Marius, tuunganishe kampuni zetu mbili ili tuwapige ama tuwaache watu tawale, kwa sababu I'm tired of this. Huh?
Kuunganisha kampuni? Wamewezaje watu hawa? Mbona wanajaribu kutukimbiza tu kila wakati, wanajaribu kutuumiza akili. Marius, mimi siko tayari kuunganisha kampuni yangu na ya kwako. Tuwe kampuni mbili tofauti, lakini tukiwa tunashirikiana kimawazo. Marius, najua umepambana sana ili tuweze kupanda juu, lakini kwa sasa ikishindikana, basi hatuna, tunaweza tukasubiri kwa wakati mwingine. Tuna mafaili yao ya wale wawekezaji wao maarufu. Kwa nini tusiwafate tukatumia the same mbinu ambazo wametumia na tukawavuta kwetu? Wewe unaweza ukachukua wengi, mimi hata ukinipa wawili tu wananitosha. Lakini kuunganisha kampuni mine and yours, no. Tina, siwezi kuruhusu hilo, kwa sababu hii kampuni ni ahadi kutoka ndani ya moyo wangu, nikiwa nimemwahidi baba yangu kwamba itasimama. Nikiunganisha means nimemvunja miguu baba yangu, sitoliweza hilo.
Kendi, sikuamini kama we ni rafiki msaliti namna hiyo. Umenipa kazi. Wakati nafanya kazi, ukaja ukanipindua katika kazi. Leo umekuja hapa kufanya nini? Rafiki mnafiki kama wewe, mzandiki kabisa. Ulitaka niuawe. Kendi, huna roho ya utu hata kidogo. Umesahau nilikuachia kiasi cha shilingi ngapi? Wewe peke yako, bila mimi kuchukua hata shilingi moja, na ukazifaidi wewe mwenyewe. Ulisahau hilo. Leo unanipitisha katika tabu ambazo katika maisha yangu sikudhani kama wewe rafiki yangu ungeweza kufanya hivyo. Umesahau nilikuachia hata bwana wangu ambaye alikuwa na pesa ili aendelee kukuonga wewe. Mimi nikakaa mbali nawe, kaka yako tu, tena sio wa kuzaliwa naye tumbo moja. Umeweza kunifanyia hayo na kumwambia mtu aniteke. Leo umekuja kunifuatia nini? Ungeniacha? Adela, sina haja na wewe, nilishaachana na wewe. Sitaki marafiki peruperu, siwataki.
Adela, ulitegemea ningefanya nini wakati naona kabisa wewe umeanguka katika penzi na kaka yangu? Jambo ambalo tulisema tukalifanye halikutekelezeka. Kwa sababu gani? Wewe umeanguka katika penzi, unataka kunisaliti mimi Kendi. Adela, nilikupeleka pale kwa kazi moja tu, tulikuwa tunataka pesa, na kama hiyo ilishindikanika, kulikuwa hakuna maana ya wewe kuanza kujipendekeza kwa kaka yangu. Unataka mpaka utoe figo, unataka utoe figo la kazi gani? Eh? Nilikupeleka ukaanza kumpenda Larry, nilikupeleka tukachukue pesa, na ndiyo maana nilikubadilikia. Adela, nisikilize nikwambie, kama tumekubaliana kufanya kazi, tufanye kazi. Hayo mambo mengine achana nayo. Ungerudi baadaye, baada ya kuleta pesa ambazo tumekubaliana, ukampende sasa huyo kaka yangu. Sio tu unajipelekesha pelekesha, na hicho sicho ambacho kimenileta hapa. Mama yangu mdogo amebadilika, ameungana na wale maadui zangu.
Ishia hapo hapo, Kendi. Sitofanya kazi yako nyingine yoyote. Itabidi ukapambane hivyo vita mwenyewe. Adela, sasa hivi inabidi nipumzike. Nimeshafanya mambo mengi machafu na sitarajii tena kuendelea kuyafanya. Hivyo visasi na vinyongo kafanye wewe. Larry anaumwa, amelala hospitali. Ni kaka yako kipenzi. Ulisema ni kipenzi ama nilikosea? Ah, ni kaka ATM machines ama ni kitu gani? Anaumwa, hakuna kitu chochote kinachoendelea pale. Hatuwezi kupigana vita na mke wake. Yule ni mume wake? Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo mimi usinipotezee muda na wakati. Umeshanitisha vya kutosha. Sasa hivi na mimi inabidi niendelee na mambo yangu. Inabidi kwanza niokoke. Inabidi nipate maisha yangu, niishi maisha yangu, niache kuishi maisha ya ufedhuli na uzandiki. Hayo nimekuachia wewe. Umesikia rafiki yangu kipenzi?
Jerry, angalau nimepata kuwa Uber driver.
Angalau itaniingizia kipato. Nitapambana mpaka nitanunua gari langu moja, la pili, la tatu. Haya mambo ya kulelewa na wanawake ndo maana baadaye wanakuja kukunyanyasa. Nilimkosea sana Zawadi, nilihitajika nilipie makosa yangu. Zawadi alitusaidia kama mdogo wangu alivyosema, lakini nilifanya nini? Nilimsaliti. Sikuwa na huruma naye, na ndio maana amenipata haya. Sitokubali tena kitu chochote kimpate Zawadi. Nitamlinda ili nikae naye karibu. Ni lazima nitafute pesa yangu. Sitomwonyesha kwa sasa, lakini nitarejea kwa ajili yake. Wacha nifanyie hii kazi ambayo nimeipata. Tina alifikiri atafunga bahati zangu, asijue Mungu wangu wa kunikunia nazi bado yupo. Riziki yangu ipo na nitaipata.
Mama, shikamoo. Umeamkaje? Vipi, unaendeleaje? Na kujulia hali mama. Mbona uitiki mama? Kuna tatizo kwani? Nikakupikia nini mama? Mbona mgonjwa? Uko mwenyewe? Dada Yasinta alienda wapi? Mbona mara ya mwisho tulimwacha? Mama, vipi?
Unaweza kwenda kuniletea hiyo chai? So unakaa hapa na kunipigia kelele, mama shikamoo, mama shikamoo. Shika na wewe kama ni mali kajenga kwenu. Umesikia? Huyo baba yenu ndo anayewalea vibaya. Tena usiniletee upumbavu. Unaniuliza Yasinta. Yasinta wa nini? Ulikuwa unamlipa wewe? Ulikuwa na mshahara wa kumlipa? Nikuulize Blessing. Wewe hauwezi kufanya kazi. Unataka mfanye kazi. Una hela za kumlipa? Sasa hivi utafanya kazi hapa nyumbani wewe. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuweza kukusaidia. Utapambana kufa na kupona. Nataka chai hapa. Fanya haraka iwezekanavyo. Isipite hata dakika 10. Ikipita dakika 10 utakunywa yote ya moto mpaka umalize. Usiniletee upumbavu hapa. Yaani umekaa kumuulizia msichana wa kazi? Hivi una akili timamu kweli? Mwenda wazimu nini? Sisi tungefanya hivyo nafikiri tungekuwa hapa tulipo.
Blessing, nimesema hakuna kumletea chai, atapika mwenyewe. Anakupigia kelele kama nani? Sitaki mtoto wangu hata mmoja atumwe. Yes, acha useme nimewafundisha vibaya, lakini huwezi kumropokia mtoto namna hii. Unamwambiaje mtoto hivyo? Hivi Maua, una akili timamu? Alafu unataka mimi nikae hapa na kuchekea? Wewe ni nani? Maua, nenda kapike hiyo chai mwenyewe. Tena siku nyingine usizoe, nitakutupa huko nje kama kikaragosi. Na usitaki niwaambie watoto ni nini ambacho umekifanya huku nyumbani.